Itakuwa serikali isiyochoma nyavu zenu, itakuwa serikali itakayolinda haki zenu. Hilo la kwanza. La pili, ndugu zangu, leo ukiwa machinga hapa Mwanza, leo ukiwa machinga, leo wakikuita machinga leo Mwanza au mahali pengine popote katika nchi hii, wamekunyang'anya 20,000. Nasema uongo? Wakikuita machinga leo wamechukua 20,000 bila kukupa risiti. Nasema uongo? Ila ukienda kuomba kitambulisho cha mlipa kodi TRA unakipewa bure. Cha TRA unakipewa bure, cha machinga kinachotolewa na huyo anayejiita mtetezi wa wanyonge inabidi ukinunue kwa 20,000. Kwa hiyo ukiwa unauza nyanya sokoni umenyang'anywa 20,000. Nasema uongo? Ukiwa unauza vitunguu au vitumbua au chapati umenyang'anywa 20,000. Kweli? Serikali yangu ndugu zangu, serikali yangu ndugu zangu wa Mwanza itapiga marufuku hiyo racket ya wizi. Serikali yangu haitawaacha mnakaa mnafanya biashara zenu kwenye mitaro ya maji machafu. Serikali yangu katika vituo vyote vya mabasi vikubwa tutajenga mall, tutajenga majengo makubwa ya biashara. Kila machinga atapewa chumba chake afanye biashara yake halali, na wala watasema utatoa wapi hela? Watasema utatoa wapi hela? Sio lazima hiyo hela itoke serikalini. Serikali iseme tunataka katika vituo vyote vya mabasi yajengwe majengo makubwa kwa ajili ya wafanyabiashara, halafu wafanyabiashara binafsi, private sector, iingie mikataba na halmashauri ya jiji la Mwanza au ya Dar es Salaam au ya Dodoma au ya wapi, wajenge hayo majengo, halafu wakodishie wafanyabiashara wadogo wadogo hawa kipande cha mita 3 4 ngapi, mtakubaliana, utalipa kidogo kidogo. Ndivyo inavyofanyika kwenye miji mikuu yote ya dunia hii. Kwa Tanzania unapewa kitambulisho, wanakunyang'anya 20,000, alafu wanakuambia kaa mtaroni uuze vitu vyako. Huko ni kudhalilishana, na serikali yangu haitadhalilisha watu wa Mwanza, na serikali yangu haitadhalilisha watu wa Tanzania. Kwa wakulima wa pamba, kwa wafugaji wa kanda ya Ziwa, serikali yangu itakuwa serikali itakayolinda maslahi ya wafanyabiashara, ya wafugaji na wakulima. Hatutaruhusu mikopo kwa wakulima wa pamba. Yaani wewe ulime uhangaike alafu uje ukopwe pamba yako. Hatutakubaliana hiyo racket. Sawa sawa. Tutahakikisha yeyote anayetaka kununua pamba analipa bei nzuri na analipa mkono kwa mkono. Nipe nikupe. Sawa sawa. Na hii habari ya kufilisi wafugaji ambayo imefanyika Meatu, imefanyika Maswa, Bariadi na sehemu zingine za Usukumani, watu wananyang'anywa mifugo yao inapigwa mnada. Serikali yangu itaikomesha. Haiwezi ikawa serikali ya wanyang'anyi. Mnanipata? Serikali yangu itashughulika na TRA. TRA ndio inayoua uchumi. TRA ndio inayofanya wafanyabiashara wetu wafilisike, ndio inayofunga viwanda vyetu. Sasa tutatengeneza utaratibu wa kodi utakaoweka haki ya mlipa kodi mbele. Maana yake ni kwamba awe mfanyabiashara au mwenye kiwanda hatapigwa kodi ambayo itamletea hasara. Kodi inatakiwa Serikali hii itakuwa serikali itakayoangalia maslahi ya maaskari nyie, na mwache kutunyanyasa. Serikali yangu itaangalia maslahi ya manesi na madaktari wetu, itaangalia maslahi ya waalimu wetu katika utumishi wa umma wa nchi hii. Punda wa mizigo wa utumishi wa umma wa Tanzania ni mwalimu. Ni mwalimu. Iwe jua iwe mvua, mwalimu ndio mwenye hali mbaya zaidi. Ikifika wakati wa uchaguzi kama huu, hawa ambao wamepigwa miaka 5 wanaambiwa haya, mkapitishe CCM ishinde, wanafanywa wasimamizi wa uchaguzi. Waalimu wa nchi hii, uchaguzi huu unawahusu, msitende isivyo haki, mkasimamie uchaguzi wa haki. Sawa sawa? Sawa sawa jamani. Sasa twende kwenye matibabu. Usipokuwa na hela hutibiwi. Ukiwa maskini utakufa bure. Nasema uongo? Hospitali wanasema wanajenga, ukienda wanauliza dawa, hakuna dawa, unaambiwa kanunue. Sasa ndugu zangu, kwenye afya, mimi nimekaa hospitali karibu miaka 3 nikitibiwa haya mambo ya watu wasiojulikana wanaoitwa. Nchi zote zilizoendelea zimeweka utaratibu, kila mwananchi, kila mkazi yuko kwenye bima ya afya. Mnanipata? Uwe machinga, uwe huna ajira, uwe babu, uwe bibi, uwe mfanyakazi, kila mmoja yuko kwenye bima ya afya. Na kwa sababu kila mmoja yuko kwenye bima ya afya, gharama za hiyo bima zinakuwa ndogo. Leo hii ukiwa na miaka 60 ukitaka bima wanakuambia leta 1,900,000 ndio upate. Na ukilipa 1,900,000 ukaumwa kansa au figo au ini au nini, magonjwa ya uzee, utibiwi na hiyo bima. Bima ya afya ambayo tutaileta sisi itakuwa ya kila mtu na itatibu kila mtu anayehitaji kutibiwa. Itakuwa ni universal health care. Universal health care, kutunza afya ya kila mtu. Sawa sawa jamani, mnanielewa? Sasa haya ni baadhi tu ya mambo ambayo tunataka tuyafanye. Sasa ili tuyafanye, lazima tushinde uchaguzi huu. Ili tuyafanye yote haya, lazima tupate kura za wananchi wa Mwanza.